Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha kwa mara nyingine. Katika video hii tutakwenda kuangalia faida kubwa zinazopatikana kutokana na mmea huu unaoona hapo ambao unafahamika kama mnyonyo au mbalika au kasto. Mmea huu una faida kubwa kwa kila kitu chake, kuanzia mizizi, majani yake, mbegu pamoja na mti mzima. Sasa mmea huu una faida zimegawanyika katika aina mbili. Kuna faida za kusisimua zinazohusiana na uchawi na kuna faida za kusisimua zinazohusiana na maradhi. Hapa tutakwenda kuangalia zote, lakini za uchawi tutaangalia kwa uchache kabisa. Sasa katika masuala ya tiba, mmea huu unatibu mambo mengi sana, na hapa nitakuorodheshea machache ambayo tutakwenda kuyaangalia moja baada ya lingine, tuone namna gani mmea huu unaweza ukatumika kutibu maradhi hayo. Mmea huu unaweza ukatibu maradhi mengi. Miongoni mwa maradhi ambayo mmea huu unaweza ukatibu basi ni maradhi ya gono, lakini pia vile vile kwa wale ambao wanasumbuliwa na kwikwi, pia maumivu ya misuli, pia vile vile maumivu ya kiuno, mmea huu unaweza ukatibu kwa hakika. Pia mmea huu unaweza ukatatua tatizo la choo, vile vile unaweza ukasaidia katika swala la kukuza nywele kwa wale ambao wanasumbuliwa na TB, ugonjwa wa kifua kikuu, vile vile mmea huu unaweza ukatatua maradhi aina hiyo. Pia mmea huu unaweza ukasaidia kutoa kondo la uzazi, kondo la nyuma la uzazi kwa wanawake pindi wanapokuwa wamemaliza kujifungua. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia kwa haraka kabisa likaweza kutoka. Mmea huu vile vile unaweza ukasaidia kupanga uzazi, na yenyewe vile vile hiyo tutakwenda kuangalia ni namna gani mmea huu unaweza ukatumika kupanga uzazi. Kwa mtu ambaye anakuwa amevimbiwa, mmea huu unaweza ukatatua tatizo hilo. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya ukoma, mmea huu haupo nyuma, vile vile unaweza ukatatua maradhi ya aina hiyo. Pia kwa mtu ambaye anahitaji kujifungua haraka, hususan hapa nazungumzia wanawake wenye ujauzito, ikiwa wanahitaji kujifungua haraka, basi mmea huu unaweza ukatumika na mtu akaweza kujifungua haraka iwezekanavyo pindi anapopelekwa hospitali. Pia vile vile kwa mtu ambaye anakuwa amevimba sikio upande wa ndani, dawa hii inaweza ikasaidia kutatua uvimbe huo na mtu akaweza kupona kabisa. Kwa wale wenye ngozi ngumu, basi mmea huu unaweza ukalainisha ngozi yako. Wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya macho, wale wanaosumbuliwa na matatizo ya macho, vile vile mmea huu hauko mbali katika kutibu tatizo hilo. Pia vile vile maumivu ya tumbo ya muda mrefu, mmea huu unaweza ukatibu kabisa tatizo hilo na ukaondokana na maumivu ya tumbo kwa muda mrefu. Vile vile mtu ambaye anasumbuliwa na manjano, maradhi ya ini, maumivu ya mgongo, kansa ya matiti na vile vile ni tiba nzuri ya bawasiri. Sasa kwa uchache twende tukaangalie haya maradhi yote ni namna gani yanaweza kutibiwa kwa kutumia mmea huu. Kwa lugha nyepesi twende tukaangalie faida kubwa inayotokana na mnyonyo, lakini tutaanza na faida zinazo au siri zinazopatikana katika masuala ya uchawi, kisha baada ya hapo tunakwenda kumalizia maradhi yote haya ambayo tumeyaainisha. Kwa kuanza tu na maelezo ya mmea huu yanahusiana na uchawi, basi mtazamaji, mmea huu wa mnyonyo, endapo mtu atachukua udi 7 kisha akaziwasha zile udi akaenda kuchomeka kuzunguka katika mmea huu wa mnyonyo, hawezi kuzunguka mmea ule mara 41. Endapo ataanza kuzunguka, atakapofika idadi kadhaa, basi atajihisi vibaya na atajihisi kichwa chake kama kimeingiliwa na kitu, atajihisi mawenge. Kwa hiyo mti huu ni mti ambao kwa lugha nyepesi, karibu yake kuna kuwa kumezungukwa na viumbe wa ajabu kabisa. Kwa hiyo mmea huu una maajabu ya aina hiyo. Lakini vile vile wachawi huwa wanautumia mmea huu katika swala la kudhibiti au kuharibu shughuli, ambapo wanakwenda katika harusi au msiba au shughuli ya aina yoyote ile, wanachukua mzizi wa mmea huu kisha na kwenda kuweka katika jiko. Nini kinachotokea? Basi chakula kile ambacho kinachopikwa katika jiko lile hakitoweza kuiva au moto ule hautoweza kuwaka vizuri, ukasababisha chakula kile kikaweza kuwa Si chenye kuiva, na hivyo shughuli nzima kuweza kuharibika. Mmea huu pia unaweza ukatatua maradhi ya kichawi, hususan mtu ambaye anayekuwa amerogwa miguu, basi anaweza akatumia mafuta ya mmea huu kisha akachanganya na mmea unajulikana kama mliambuzi. Kwa hiyo baada ya kuchanganya mafuta haya anaweza akatumia kujipaka katika miguu yake na akaweza kupona kabisa maradhi ya miguu, hususan miguu kupata ganzi, lakini vile vile miguu kuwaka moto ikiwa imetokana na uchawi na si katika maradhi ya kawaida. Tuachane na hayo sasa, twende tukaangalie ni namna gani mmea huu unaweza ukatibu maradhi mengi kabisa katika miili yetu kama jinsi ambavyo tulivyoainisha. Tukianza na maradhi ya gono, basi mmea huu unaweza ukatatua maradhi ya gono kwa kutumia mizizi yake. Hapo utaenda kuchukua mizizi ya kutosha, kisha baada ya hapo utakwenda kuchemsha na utakuwa unakunywa glasi moja mara tatu kwa siku kwa muda wa siku 10, basi gono sugu litaweza kupona kabisa. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi ya kwikwi, basi utachukua kikonyo, utachukua kikonyo cha mmea huu wa mnyonyo, kisha utachukua maji utaweka katika kile kikonyo. Baada ya kuweka, utaacha yale maji yakae takriban kama dakika 30, kisha utayatoa, utaweka katika glasi yako, utakunywa. Utakuwa unafanya hivi mara tatu kwa siku na utaweza kupona kabisa maradhi hayo ya kwikwi. Kwa maradhi au matatizo ya misuli, ikiwa mtu anasumbuliwa na misuli, na hapa katika misuli kumegawanyika kwa aina mbili. Kuna mtu ile anakuwa ameteguka kiungo cha mwili wake, kwa mfano mguu ama mkono, na kuna yule ambaye anakuwa amepata maumivu tu ya kawaida ya msuli. Sasa ikiwa ni mtu ameteguka mguu au mkono, basi atahitaji majani ya mmea huu wa mnyonyo au mbalika, atachemsha kisha atakandwa katika sehemu ile ambayo imeteguka. Na kuna imani ambayo inasemekana kwamba endapo utampata mama ambaye amezaa mapacha kisha akakukanda, ndani ya siku chache mguu huo au mkono huo au sehemu hiyo iliyoteguka itapona kwa haraka zaidi kuliko ukijikanda mwenyewe au kakandwa na mtu ambaye hana mapacha. Lakini vile vile baada ya kukandwa unapendeza zaidi, unatafuta mafuta pia ya mnyonyo, ndani yake unaweka halmiti ambayo unaiona hii hapo. Ukishaweka halmiti pia unakuwa unatumia kujichua katika misuli hiyo au katika eneo hilo ambalo limeteguka. Kwa wale ambao wanakuwa na tatizo la misuli, misuli ya kawaida tu inauma katika kiungo fulani, basi unaweza ukatumia mafuta ya mnyonyo peke yake, kisha ukachukua na halmiti ambayo ndio hiyo unaiona ipo kama chumvi, una mix pamoja, unakuwa unatumia kujichua katika misuli yako. Basi hiyo ni dawa moja tosha kabisa ya kuondoa maumivu ya misuli. Ikiwa wewe haupati choo, unahangaika kupata choo, aidha unapata choo kigumu au haupati choo kabisa na kuchukua muda, basi mmea huu unaweza ukakutatulia tatizo hilo. Nini unachotakiwa kukifanya? Unatakiwa upate maji moto. Baada ya kupata maji moto glasi moja, unachukua mafuta ya mnyonyo kijiko kimoja, kisha unavuruga katika maji yako yale au katika glasi yako ile, unakunywa. Na hii unatakiwa unywe ukiwa nyumbani, mtazamaji wangu. Baada ya kunywa, nini kitakachokutokea? Mtu huyo ambaye ametumia glasi hiyo moja ya maji moto iliyochanganywa na mafuta ya mnyonyo, basi ataweza kuharisha kabisa na kusafisha tumbo lake, na baada ya hapo atakuwa anapata choo chake vizuri kabisa. Kwa hiyo ukiwa unakunywa dawa hii, hakikisha unakuwa nyumbani, usije ukanywa alafu ukaenda kutembea. Kitakachokukuta huko inaweza ikawa ni fedhea na aibu kwako.
Mmea huu pia unatumika katika kukuza nywele na kuzuia nywele zisiweze kukatika katika. Na hapa kinachotumika, tunatumia mafuta ya mmea huu wa mnyonyo, unatumia kupaka kama mafuta yako ya kujipaka katika nywele zako, basi nywele zinakuwa nzuri, lakini vile vile zinajaa, lakini vile vile zinaondokana na tatizo la kukatika katika. Kwa tatizo la kifua kikuu, basi unatumia majani ya mmea huu, unachemsha kisha unakuwa unakunywa glasi moja mara tatu kwa siku, na utatumia kwa muda wa siku 35. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kupona kifua kikuu. Kwa wanawake ambao wamejifungua na wanahitaji kutoa kondo la nyuma la uzazi, basi ni rahisi kabisa. Nini wanachotakiwa kukifanya ni kuchukua mizizi ya mmea huu, kisha anakuwa anatafuna mizizi hii, inatakiwa iwe mibichi, anatafuna kadri awezavyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi ataweza kupona na litaweza kutoka kwa haraka kabisa ndani ya muda mfupi pindi atakapoanza kuwa anatafuna mizizi ya mmea huu. Katika suala la kupanga uzazi, watu wengi wanakuwa wanatumia mmea huu kimakosa katika suala la kupanga uzazi, ambapo kinachotokea kuna baadhi wanafanikiwa, unaweza wakafanya uzazi wa mpango vizuri, lakini kuna baadhi wanaweza wakashika ujauzito. Nini sasa kinachotakiwa kifanyike unapokuwa unatumia mmea huu? Kuna njia mbili ambazo huwa zinatumika katika kupanga uzazi. Njia ya kwanza ni kwa kutumia mbegu na njia ya pili ni kwa kutumia mafuta. Kwa kutumia mbegu, cha kwanza unatakiwa utumie mbegu ambazo zenye madoadoa. Kuna aina mbili za mbegu. Kuna mbegu ambazo ni nyeusi na mbegu ambazo ni za madoadoa kama hivi ambavyo unavyoziona hapo. Wewe unachotakiwa kutumia ni mbegu hizi ambazo ni zenye madoa. Lakini vile vile watu wanakuwa wakizitumia hivyo hivyo pasi na kujua ni namna gani ya kutumia. Jambo la kwanza unatakiwa utoe gamba la mbegu hizi kisha ndiyo utumie. Sasa unaambiwa mbegu hizi endapo utazitumia katika zile siku ambazo unakuwa unakaribia katika siku zako za hatari, unatumia mbegu moja, unakaa siku mbili siku tatu, unatumia mbegu ya pili, unakaa siku mbili siku tatu, unatumia mbegu tatu. Usitumie zaidi ya mbegu nne. Kwa hiyo baada ya hapo utaweza kukaa mwaka mzima, kati ya miezi 8 mpaka mwaka mzima, mbegu hizi zinaweza zikakusaidia wewe kutoweza kupata ujauzito. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyotakiwa kutumika. Lakini njia ya pili ambayo huwa inatumika ni njia ya kutumia mafuta. Kuna baadhi ya wanawake ambao wao hutumia mafuta, wanaweka katika sehemu zao za siri, kisha wanapoenda kushiriki katika tendo, basi mafuta hayo yanaweza yakaziua zile mbegu ambazo zitakuwa zikiingia mule na kusababisha ujauzito usiweze kupatikana. Njia hii kwa watu 90% wamefanikiwa, lakini kuna watu ambao ni 10% wao hawajaweza kufanikiwa kabisa na ujauzito ukaweza kupatikana. Ikiwa mtu kavimbiwa, tumbo limejaa kabisa, anaweza akatumia mafuta tu ya mnyonyo, mafuta ya mmea huu kijiko kimoja katika maji moto, au akayanywa kama jinsi alivyo, na ndani ya dakika chache ataweza kuharisha na tumbo, hali ya kuvimbiwa itaondoka na tumbo lake litakaa vizuri kabisa. Kwa wale ambao wajawazito wanahitaji kwamba wakipata uchungu basi wasichelewe, waweze kujifungua haraka, basi unaweza ukatumia mzizi wa mmea huu wa mnyonyo. Unaotumia mzizi huo unautafuna, baada ya wewe kuweza kupata uchungu ndio unatakiwa utafune, usiutafune kabla haujapata uchungu. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kuweza kujifungua kwa haraka. Na kwa wale ambao wanapata uchungu alafu unapotea kabisa, unaweza ukakata siku mbili uchungu hakuna, basi unaweza ukautumia pia mmea mzizi huu ukautumia na uchungu utakuja na utakwenda kujifungua kwa haraka kabisa.
Mmea huu pia unatibu maradhi ya ngozi. Maradhi ya ngozi yapo aina nyingi. Miongoni mwayo ni majipu. Ikiwa mtu anasumbuliwa na majipu, basi anaweza akachukua majani ya mmea huu akaponda ponda akapata unga, kisha akachukua mafuta kidogo ya mmea huu huu vile vile wa mnyonyo akachanganya pamoja na ule unga wa majani ya mmea huu, kisha anakwenda kupaka katika lile eneo la jipu, basi lile jipu litaiva haraka na litaweza kutumbuka na kuweza kupona. Ikiwa mtu ndo limeanzaanza akipaka, basi linapotea kabisa lile jipu na linatoweka kabisa, anakuwa amepona tatizo hilo la jipu. Lakini pia maradhi mengine kama ya ngozi kama ya utangotango na kadhalika. Na kwa wale ambao wanakuwa na sugu katika makalio, wana sugu katika mwili sehemu mbalimbali, ukitumia mafuta haya ya mnyonyo, sugu zile zote zitaweza kuondoka kabisa. Kwa hiyo huu ni mmea ambao una faida kubwa sana katika maisha yetu. Ikiwa mtu amevimba eneo la ndani la sikio na anapata maumivu makubwa kabisa, basi anaweza kutumia mmea huu kuweza kujitatulia tatizo hilo. Anatumia vipi mmea huu? Mmea huu anautumia kama ifuatavyo. Anachukua mafuta ya mmea huu wa mnyonyo anadondoshea. Anakuwa anafanya hivyo mara tatu kwa siku, unadondoshea tone moja tu. Ndani ya siku 5 mpaka siku 7 tatizo hilo litakuwa limekwisha kabisa. Kwa wale ambao ngozi zao ni ngumu, ikiwa ngozi yako ni ngumu, kuna mtu ngozi ya makalio yake ni ngumu, kuna watu wengine ngozi za mikono zao ni migumu kutokana na shughuli mbalimbali ambazo wanazokuwa wanazifanya, basi unaweza ukawa unatumia mafuta ya mmea huu wa mnyonyo, unatumia katika mikono yako, unatumia katika sehemu yako ambayo ngozi yake ni ngumu. Badala ya kutumia glycerin, basi unaweza ukatumia mafuta ya mnyonyo na ukapata majibu yale yale sawa ambavyo ungetumia glycerin. Katika matatizo ya macho, mmea huu unatatua tatizo la macho lifuatalo. Jicho likiwa lina ukungu, ikiwa mtu macho yake yana ukungu ama macho yake yana vumbi, haoni vizuri kwa sababu macho yake yana vumbi, ndiyo unaweza ukatumia mmea huu kuweza kutatua. Ikiwa katika jicho lake kuna utando maalum ambao unawasha na kusababisha jicho kuuma, basi pia anaweza akatumia mmea huu. Anautumiaje? Unachukua mafuta ya mmea huu wa mnyonyo, unadondoshea matone mawili kwenye kila jicho ambalo linasumbua, kisha baada ya hapo utatakiwa kufanya hivyo mara mbili kwa siku, wakati wa asubuhi na wakati unapotaka kwenda kulala. Ndani ya siku 5 mpaka siku 10 tatizo hilo litakuwa limetoweka kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa mtu ambaye mwenye matatizo ya manjano, lakini kwa mtu yule ambaye anahitaji kutatua changamoto ndogo ndogo za ini, lakini vile vile kulinda ini, anaweza katumia mmea huu kutatua changamoto hizo mbili nilizozisema. Moja, anachotakiwa kukifanya ni kutafuta majani ya kutosha ya mmea huu wa mnyonyo, kisha atasaga. Baada ya kusaga, utachukua maji moto utaweka katika majani yale uliyosaga, kisha utakamua, utapata juisi ile ikiwa na ya maji moto, kisha utakunywa. Na ukikosa maji moto hakuna shida, unaweza ukatumia maji ya kawaida ukatengeneza juisi yako inayotokana na majani haya, ukawa unakunywa glasi moja mara tatu kwa siku, na utatumia kwa muda wa siku 10. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kupona maradhi hayo ya manjano na utaweza kulinda ini lako, lakini pia utakuwa umetatua changamoto ndogo ndogo zinazoshambulia ini.
Kwa wale wanaokuwa wanasumbuliwa na maumivu ya tumbo kwa muda mrefu, ikiwa maumivu ya tumbo, tumbo linauma mara kwa mara, unaweza ukatibu kwa mmea huu wa mnyonyo. Nini unachotakiwa kukifanya? Unahitaji kupata glasi moja ya maji ya uvuguvugu, kisha utachukua vijiko viwili vya mafuta ya mnyonyo utamix katika maji yako ya uvuguvugu. Baada ya hapo utachukua ndimu yako moja, ndimu mbili au limau mbili, utazikamua maji, utamix tena katika glasi yako, utakunywa. Utakuwa unafanya hivi mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 5 mpaka siku 9. Tatizo hilo la maumivu ya tumbo litapoa kabisa na utakuwa umejitatulia tatizo hilo. Katika tatizo la maumivu ya mgongo, hapa kuna njia nyingi za kutatua tatizo hilo. Njia ya kwanza ni kutumia mbegu za mnyonyo, ambapo hapo utatumia kiini cha mbegu ya mnyonyo, utakisaga vizuri. Baada ya kusaga vizuri utamix katika glasi moja ya maziwa, na utakuwa unatumia hivyo glasi moja ya maziwa mara moja kwa siku, na utatumia kwa muda wa siku 7, utaweza kutoa maumivu ya mgongo. Njia ya pili utatumia majani ya mmea huu wa mnyonyo. Utatumia vipi? Utachukua majani ya mnyonyo, utakuwa unapasha moto, alafu mtu anakuwa anakukanda katika mgongo wako, basi utaweza kutoa maumivu ya mgongo. Na njia ya tatu ni kutumia mafuta ya mnyonyo. Mafuta ya mnyonyo utachanganya kidogo na mafuta ya karafuu, kisha utachukua halmiti. Halmiti inapatikana katika maduka ya dawa za asili. Utamix mule, hakikisha halmiti inayeyuka. Baada ya hapo unakuwa mtu unamfanyia masaji. Mtu ambaye anasumbuliwa na mgongo anafanyiwa masaji matrist mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 5 mpaka siku 7, ataweza kupona maradhi hayo ya maumivu ya mgongo. Kwa wale ambao wanakuwa wanasumbuliwa na kansa ya matiti, mmea huu unaweza ukatatua kansa ya matiti, lakini pale ikiwa inaanza, ikiwa sio ilishakomaa. Kama kansa yako ya matiti ndio inaanza, basi unaweza ukatumia mmea huu kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, utatafuta majani ya mmea huu wa mnyonyo, utayagawanya katika mafungu mawili. Fungu la kwanza utalitwanga twanga vizuri au utaliblendi, kisha utakamua, utapata maji yake ambayo ni juisi fresh ambayo haijachanganywa na maji, utaweka pembeni. Na majani ya pili utakuwa utayachemsha, kisha baada ya kuyachemsha utachuja vizuri, utaweka katika chupa yako. Hiyo utakuwa unatumia kunywa glass moja mara mbili kwa siku, na utatumia kwa muda wa siku 14. Lakini pia ile juisi ambayo ulikuwa umeiweka pembeni, ambayo ni juisi fresh haijachanganywa na maji, imetokana na majani ya mmea huu wa mnyonyo, unatafuta na mafuta ya mnyonyo unachanganya. Mafuta ya mnyonyo yanatakiwa kuwa mengi, wakati juisi ile ikiwa kidogo, unavuruga pamoja, kisha baada ya kuvuruga unakuwa unatumia mafuta hayo yaliyochanganyikana na juisi ya majani ya mnyonyo, unakuwa unachua katika eneo lililoathirika na kansa. Na ukifanya hivi mara 3 kwa siku, ukishindwa basi jitahidi mara 2 kwa siku kwa muda wa siku 14, utaweza kutatua tatizo hilo la kansa ya matiti ikiwa ndiyo imeanza. Lakini vile vile mmea huu unaweza ukatibu bawasiri. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na bawasiri, na hii ni bawasiri ya kutoka ndio inatibiwa na mmea huu. Ikiwa unatoka kile kimgongo kile kijinyama kipindi unapokwenda kujisaidia, mmea huu unaweza kukutatulia tatizo hilo. Unatatua vipi? Basi unachukua mafuta ya mmea huu wa mnyonyo, unachanganya na aloe vera jeli na ute ule wa aloe vera pamoja. Kisha baada ya kuchanganya hapo, unachukua na mafuta ya zeituni. Mafuta ya zeituni kidogo una mixi pamoja hivi vitu vitatu kwa pamoja. Baada ya kuvimixi, unakuwa unapaka katika sehemu yako au katika tupu yako ya nyuma pindi unapomaliza kutoka chooni kujisaidia haja kubwa.
Pindi ambapo unapotaka kulala, basi unakuwa unapaka hivi, utapaka hivi kwa muda wa siku 10 mpaka siku 15, kile kijinyama kitapotea kabisa, kitakuwa hakitoki tena. Kwa hiyo hii pia ni dawa nzuri sana ya bawasiri. Tukiachana na masuala ya maradhi, vile vile mmea huu wa mnyonyo una faida hata katika viwanda mbalimbali. Katika mambo ya viwanda, mmea huu huwa unatumika katika kutengenezea rangi, vile vile vanishi pamoja na vilainishi vya chuma, na hapa kinachokuwa kinatumika ni mafuta yanayotokana na mbegu za mnyonyo. Ni mbegu au mafuta ya mnyonyo ndiyo yanatumika kutengenezea vitu hivi. Unaweza ukaona jinsi gani mmea huu unaweza kawa na faida kubwa katika jamii yetu. Hivyo pindi utakapokuwa umeota katika mazingira yako ya karibu nawe, basi hakikisha hauati na kutupa, badala yake utunze vizuri, kwa sababu una faida kubwa katika maisha yetu. Kufikia hapo, mtazamaji wangu, sina la ziada. Wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali.